Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki. Kwanza leo wote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu alotufanya kuwa hapa. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 8. Tarehe 21 mwezi Julai, nakumbuka nyinyi wajumbe mkutano mkuu wa wilaya tulifanya uchaguzi, mwenyekiti wa wilaya pamoja na wajumbe wa kamati tendaji pamoja na wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Naamini mimi nazungumza hapa kama mwenyekiti wa wilaya hii ya Temeke. Ndugu wanahabari, leo nimewaita hapa ili kutambulisha kurugenzi zangu. Kwa mujibu wa katiba ya chama chetu cha wananchi CUF, mimi kama mwenyekiti nina mamlaka ya kuteua wakurugenzi takribani 6. Lakini kabla sijateua wakurugenzi, wanachama, viongozi wa kata, viongozi mbalimbali, leo ni siku adimu, leo ni siku adhimu, leo ni siku ambayo Temeke tunaikimarisha chama kwa kasi kubwa, na nimefurahi sana kujitokeza kwa wingi na kuvaa sare za chama. Hii inanipa dira katika chaguzi ambazo tunakwenda nazo za serikali za mitaa kuanzia udiwani na ubunge pamoja na urais 2024 2025. Kwa dalili hizi naamini kwamba tutashirikiana kwa pamoja, naamini tuko pamoja, naamini safari yetu tutafika, kwa sababu ndio kwanza tunakutana wilayani baada ya kutoka katika chaguzi ya mkutano mkuu wa wilaya. Baada ya kusema haya, sasa naingia moja kwa moja katika programu ya kuwatangaza wakurugenzi. Ndugu wanahabari, kama nilivyotangulia kusema, mwenyekiti wa wilaya ana mamlaka kwa mujibu wa katiba ya chama cha wananchi CUF kutangaza kurugenzi 6 bila kushawishiwa na mtu yote, bila kushauriwa na mtu yote. Ni mamlaka yangu ya kikatiba. Kwanza, kurugenzi ya kwanza ya mipango na uchaguzi, nimemteua mkurugenzi wa mipango na uchaguzi Hashim Shiringi Shiringi. Mkurugenzi wa pili ya haki za binadamu na sheria, nimemteua kuwa mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria Mheshimiwa Sultani Mwasimba. Kurugenzi inayofuata, kurugenzi ya tatu, hii inaitwa kurugenzi ya habari na mahusiano ya umma. Ni kurugenzi ambaye muhimu sana. Hii kurugenzi ni ambayo ndio inaweza kwamba ikatukutanisha katika taarifa. Wanakafu inatakiwa wapi tukutane, wapi tuonane, ndio mahali pake hapa katika kurugenzi hii. Nimemteua mkurugenzi wa habari Bi Salama kuwa huu ni mkurugenzi wa habari. Yupo hapa? Nafikiri kachelewa, yuko njiani anakuja. Kurugenzi inayofuata ni kurugenzi ya uchumi na fedha. Hii ndio kurugenzi ambaye ni muhimu sana. Hii ndio kurugenzi ambayo inaweza kutufanya sisi wanakafu tukapiga hatua mbele zaidi. Kurugenzi ya fedha nimemteua Mheshimiwa Rehema Ayubu. Huyu ndio mkurugenzi wa fedha wa wilaya hii. Mheshimiwa, mkisikia Rehema Ayubu ndo huyu. Kurugenzi inayofuata hii inaitwa siasa na makundi. Kwa mamlaka nilikuwa nayo nimemteua mkurugenzi wa siasa na makundi Mheshimiwa Mkumilwa, Rajabu Mkumilwa. Kuna kurugenzi hapa ambayo imebaki, inaitwa ya itifaki. Kurugenzi hii bado inaendelea na utaratibu Kuhakikisha kwamba tutateua huko mbele kama mamlaka nilikuwa nayo. Baada ya kuwasema haya, niwashukuru wanahabari, wanachama wa chama cha wananchi CUF. Sasa hatua iliyobaki, nimeteua hizi kurugenzi hii kuongeza nguvu kuhakikisha kwamba chama chetu tunakwenda kufanya siasa ambayo ya kiroho mbaya. Siasa ya kiroho mbaya ni si nyinginevo, ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kusimamisha wagombea za serikali za mitaa kata zote ambayo tulikuwa nazo. Lakini vile vile hapa tulipokutana, nahitaji kila mwanachama ana haki ya kukijenga chama hichi. Kila mwanachama ana haki ya kukijenga chama hiki. Narudia mara tatu, maana yake tafsiri yake ni nini? Tusimsubiri mwenyekiti wa kata, tusimsubiri katibu wa kata, tusimsubiri kamati tendaji ya wilaya, wala tusimsubiri mwenyekiti wa wilaya. Sisi madhara ambayo tunayoona na maziwa tunayoona, tuna uchungu mkubwa. Kama uchaguzi uliopita ambao ulikuwa si uchaguzi bali ulikuwa ukasema uchaguzi, uchafuzi ambayo waliopita wote walikuwa viti maalum. Sasa tunakwenda katika chaguzi ya serikali ya mitaa, na imani tujipange, tushirikiane kuhakikisha kwamba serikali za mitaa tunazichukua zote kati ya 144. Baada ya kuwashukuru, baada ya kuwasema haya, nawashukuru, asanteni sana. Haki!